Uwezo wa bundi kutambua kifo cha mtu. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Pamekuwepo na imani kwa wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imepelekea watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo kukihusisha na nguvu za giza kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Ukweli upo hivi. Leo nataka nikupe ukweli kuhusiana na bundi kutambua kifo cha mtu. Kumbuka tu hii ni Mboggo Media, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila update. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huo ni wa kunusa harufu unapita uwezo tulionao sisi binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuihisi, na hivyo kuvutiwa kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula, ila hatoweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali hufa hatua kwa hatua. Zinaanza kwanza kufa seli za mwili, baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho tukumbuke kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa sana. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi marehemu huyo katika huruma ya Mungu kwa njia ya sala. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi Afrika. Ulaya hawana hofu hiyo sana. Wao humtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu, na hivyo kuvutiwa kukaribia kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Zipo mbuga za wanyama zinazofuga bundi. Sifa mojawapo ya bundi inayovutia watalii wengi sana kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasipo kuhitaji kugeuka kwa njia ya kiwiliwili chake. Yani anageuka kichwa, anaweza kugeuza shingo nyuma bila kutingishika kiwiliwili. Hivyo hatupaswi kuwaogopa, kuwachukia bundi ama kuongea vibaya juu yao. Hao ni viumbe tu wa Mungu kama viumbe wengine, njiwa, kuku na kadhalika. Hii ni Mboggo Media, subscribe ili usipitwe na kila update.